Kwa watoto wa miaka 2000 hawawezi kuamini kuwa kuna kipindi ukiendesha baisikeli bila breki ungeliweza kukamatwa kama mhalifu wa barabarani. Leo ukisimamisha kijana wa miaka 2000 ukamwambia kwamba zamani askari wa usalama barabarani walikuwa wanakamata baisikeli na kuzipiga fine, huenda wakacheka na kudhani ni swala la utani. Lakini kwa waliokulia miaka 1960, 70 hadi 80 hapo, hilo lilikuwa jambo la kawaida kabisa. Wakati huo baisikeli haikuwa toy wala kifaa cha mazoezi. Ilikuwa ndio gari la wananchi. Madaktari waliitumia kwenda hospitalini, walimu kwenda mashuleni, wakulima kwenda mashambani na wafanyabiashara kusafirisha bidhaa. Kwa sababu hiyo, serikali ikaitambua chombo hiki kama chombo rasmi cha usafiri na kila kilichotumia barabara kilipaswa kuheshimu sheria. Sheria ya kwanza iliyokuwa ikikaguliwa kwa umakini mkubwa ilikuwa ni breki. Leo unaweza kumwona mtu akisimamisha baiskeli kwa kukanyaga miguu chini, lakini zamani jambo hilo halikukubalika kabisa. Askari alipokusimamisha mara nyingi alikuambia ubonyeze breki ya mbele kama inafanya kazi. Akigundua hazifanyi kazi, safari yako huenda ingeishilia hapo hapo. Sababu ilikuwa ni rahisi. Barabara nyingi zilikuwa za vumbi, zenye mashimo na wakati mwingine zilipitisha watu, mifugo na mikokoteni kwa pamoja. Baisikeli isiyo na breki ilikuwa kama bomu linalotembea. Serikali iliamini kuwa ni bora kumzuia mtu mmoja kuliko kusubiri ajali itokee. Baada ya hapo, askari alitazama kengele. Watu wengi wa leo wanaiona kama pambo, lakini kipindi hicho ilikuwa ndiyo honi ya baisikeli. Kumbuka, magari yalikuwa machache sana wakati huo, na watembea kwa miguu walitembea katikati ya barabara. Ili kupita salama, mwendesha baisikeli alipaswa kupiga kengele kuwatahadharisha waliokuwa mbele yake, na ukiwa huna kengele, askari aliona unawahatarisha wengine, na hilo lilitosha kabisa kukutoza faini. Lakini sheria iliyowashangaza wengi ilikuwa ya taa na dynamo. Kabla ya betri ndogo za taa za LED, karibu kila baisikeli ilikuwa na dynamo. Hiki kilikuwa ni kifaa kidogo kilichogusa tairi. Gurudumu lilipozunguka, dynamo ilitengeneza umeme uliowasha taa ya mbele na taa ya nyuma. Waendesha baskeli watakuwa wananielewa. Askari hapa hakuangalia tu kama una taa, alitaka kuona kama zinawaka kweli. Kama dynamo ilikuwa imeharibika, taa zisingewaka, na hiyo ilimaanisha haukuruhusiwa kuendelea na safari ya usiku. Sababu ni kwamba wakati huo sehemu kubwa ya Tanzania haikuwa na taa za barabarani. Giza lilikuwa nene kiasi kwamba bila mwanga mwendesha baiskeli angeweza kutoweka kabisa machoni mwa wengine. Kisha ilifuata sheria ya tairi. Askari walikuwa wakikagua kama tairi limekuwa kipara. Leo baadhi ya watu huendesha hadi waya za tairi zionekane, lakini zamani hilo lilikuwa halivumiliki. Tairi lililochoka liliteleza kirahisi kwenye matope na changarawe. Wakati wa mvua, ajali nyingi zilitokana na matairi yasiyo na mng'aro wa kushika barabara. Serikali ikaona ni lazima kila mwendesha baiskeli awe na tairi salama. Wengi pia hawajui kwamba kulikuwa na kibati cha ushuru wa baiskeli. Hiki kilikuwa kibao kidogo cha chuma kilichoonyesha kuwa mmiliki amelipa ushuru wa halmashauri. Kwa kifupi, baiskeli nyingi zilikuwa zimesajiliwa kama ilivyo magari yanavyokuwa na namba za usajili hii leo. Askari alipokusimamisha na kukosa kibati hicho, ilimaanisha hukutimiza wajibu wako kwa serikali. Kulikuwa na hata sheria ambazo leo zinaweza kuonekana za ajabu. Katika baadhi ya maeneo, askari walikagua namna mtu alivyojiandaa kuendesha baiskeli hiyo. Lengo halikuwa kumkandamiza mwananchi, bali kuhakikisha mwendesha baiskeli anaweza kuidhibiti vizuri na kuendesha kwa usalama. Hii inaonyesha jinsi nidhamu ya barabarani ilivyokuwa ikipewa uzito mkubwa hata kwa usafiri ambao leo wengi wanauona kuwa wa kawaida. Faini huenda zikaonekana ndogo kwa macho ya leo, shilingi 5, 10 au 20, lakini kipindi hicho fedha hizo zilikuwa na thamani kubwa sana. Wakati huo mshahara wa mfanyakazi wa kawaida haukuwa mkubwa na baiskeli yenyewe ilikuwa ni mali ya thamani. Mfano, baiskeli kama Phoenix ilikuwa miongoni mwa baiskeli zilizotamaniwa zaidi, huku chapa kama Gazelle pamoja na Shangsheng nazo zikiheshimika sana kipindi hicho. Familia nyingi zilijitahidi kwa muda mrefu ili kuweza kumiliki baiskeli moja. Ndiyo maana mtu aliyekamatwa na askari aliona kama amepata hasara kubwa mno. Kadiri miaka ilivyosonga mbele, pikipiki na magari vikaanza kutawala barabarani kama huonavyo hii leo. Namna ya uendeshaji wa madereva toyo kwenye barabara ndani na nje ya miji mbalimbali ambayo tunaishi.
Lakini taratibu ukaguzi wa baisikeli ukaanza kupungua na sheria nyingi zikabaki kwenye kumbukumbu za historia. Lakini ukweli ukabaki kuwa mmoja tu na bado utaendelea kuishi, kwamba kabla ya bodaboda na magari kujaa nchini, baisikeli ndio ilikuwa mfalme wa barabara na askari wa usalama walihakikisha inafuata sheria kwa ukali kama ilivyo kwa magari ya leo. Na hiyo ndiyo historia ambayo watoto wengi wa miaka 2000 hawajawahi kuisikia, lakini kwa wazee wengi ni kumbukumbu ambayo bado haijafutika akilini mwao. Mimi ni Gina Baltazari. Una maoni gani kuhusu hili? Wewe mtoto wa 2000 ulifahamu hili? Leave your comment behind.